Kwetu ni heshima kubwa kupokea vyeti vya umahiri kutoka SADCAS ambayo ni chombo cha kutoa vyeti vya umahiri cha Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Leo wametoa vyeti hivyo vya umahiri ambavyo vinathibitisha umahiri wa hizo maabara zetu. Tayari tulikuwa tuna maabara 6 ambazo zimeshapata vyeti vya umahiri, lakini leo tumepata vyeti vingine ambavyo vimeongeza wigo. Lakini tuna maabara 2 zaidi ambazo zimepata vyeti vya umahiri kwa mara ya kwanza, ambazo maabara hizo ni maabara ya nguo na ngozi na maabara nyingine ni kituo chetu cha packaging, kituo cha ufungashaji. Kwa hizo maabara 2 zimepata vyeti vya umahiri kwa mara ya kwanza. Vyeti hivi sasa vinasaidia kwamba huduma tunazotoa za upimaji kwenye maabara zetu zinatambulika kimataifa, na pia kupata vyeti hivi vya umahiri kunajenga imani zaidi kwa wateja wetu ambao wanakuja kupata huduma zetu za upimaji moja moja, lakini pia wale ambao tunawapatia huduma zetu za kutoa ithibati ya ubora, inakuwa ni rahisi vyeti vyetu tunavyotoa, lakini pia na majibu ya maabara yanayotoa kutambulika kimataifa na hivyo kuwezesha biashara ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi.
We are here to celebrate the addition of two additional labs that have been accredited by SADCAS in 2023. That is the packaging laboratory and the textiles and leather laboratories.
Mkurugenzi Mkuu TBS Dr. Athumani Ngenya na management yake wamewekeza vya kutosha kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia malengo hayo, kama ambavyo nitangulia kusema kwamba inahitaji uwekezaji, na kwa hiyo lazima kuwe na commitment ya top management. Hili jambo la accreditation lipo kwenye mpango mkakati wa shirika ambapo tunautekeleza kwa miaka 5. Kwa hiyo kila mwaka tuna jambo la kufanya.
Kwa hiyo mimi ninawashauri wazalishaji ambao wako ndani ya nchi, waagizaji wa bidhaa ambao wanatoa nje ya nchi, wakaribie TBS kwa ajili ya kuhakiki ubora wa bidhaa zao, kwani ni maabara za kisasa zaidi, zina vifaa vya kisasa zaidi, zinazotoa majibu ambayo yanatambulika duniani kote.